Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Divisheni ya Afya, Ustawi wa Jamii na Lishe ilipokea fedha kutoka serikali kuu na mapato ya ndani na zilitumika kutekeleza miradi ifuatayo. Fedha kutoka serikali kuu, ujenzi wa hospitali ya wilaya. Manispaa ilipokea jumla ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa majengo 4 ambayo ni wodi ya wazazi, mionzi, jengo la kufulia na dawa. Majengo yote yapo katika hatua za umaliziaji. Ujenzi wa wodi ya wazazi, zahanati na ya Konga. Manispaa ilipokea kiasi cha shilingi milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya wazazi. Jengo lipo kwenye hatua za umaliziaji. Fedha za mapato ya ndani. Manispaa ya Morogoro katika mwaka wa fedha 22/23 ilipeleka jumla ya shilingi milioni 555 kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa kituo cha afya kimoja na zahanati 4 ndani ya manispaa ya Morogoro. Shughuli zifuatazo zimefanyika katika sekta ya afya. Wigo wa dawa zinazopatikana vituo umeongezeka kutoka asilimia 96.8 mwaka 21/22 mpaka kufikia asilimia 96.91 mwaka 22/23. Katika kipindi cha mwaka 2022/2023 halmashauri imefanikisha ujenzi wa zahanati 4 ambazo ni Uwanja wa Taifa, Mazimbu, Mlapakolo na Kiegea B. Mchakato wa upatikanaji wa vifaa unaendelea kufanyika ili zianze kutoa huduma. Zahanati ya Kauzeni na kituo cha afya Tungi bado zipo kwenye hatua za umaliziaji. Katika kipindi cha mwaka 22/23 halmashauri imefanikiwa kufunga mfumo wa GoTHOMIS katika zahanati 5 ambazo ni Mwembesongo, Malipula, Misongeni, Kilakala na Mji Mpya, kufanya jumla ya vituo vilivyofungwa mfumo kufikia 10. Lengo likiwa ni kusimamia makusanyo ya mapato ya vituo na taarifa za wateja kwa ujumla. Aidha, halmashauri inaendelea kufunga mfumo kwenye vituo vilivyobakia. Kuongezeka kwa wajawazito waliokuwa wakijifungua katika vituo vya afya kutoka asilimia 97 mwaka 21/22 hadi asilimia 98.3 mwaka 22/23. Halmashauri imeendelea kuzuia maambukizi ya malaria kwa kugawa vyandarua katika kata 7 zenye maambukizi makubwa ya malaria kwa kina mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5, hivyo kufanya maambukizi ya malaria kupungua kutoka asilimia 5.7 kwa mwaka 21/22 hadi kufikia asilimia 5.3 kwa mwaka 22/23. Kiwango cha maambukizi virusi vya ukimwi kwa wateja waliopimwa kimepungua kwa asilimia 3.2 kutoka asilimia 6.6 mwaka 21/22 hadi kufikia 3.4 mwaka 22/23. Vituo vya huduma vimeongezeka kutoka 80 mwaka 21/22 hadi kufikia 86 mwaka 22/23, ambapo vituo vya serikali jumla sasa ni 29. Huduma za chanjo.
Katika kuhakikisha jamii inakingwa dhidi ya magonjwa ya mlipuko hususani kwa watoto chini ya miaka 5, elimu ya chanjo imeendelea kutolewa vituoni na huduma za mkoba zilizohusishwa matembezi ya nyumba kwa nyumba. Kiwango cha utoaji wa chanjo kwa mwaka 22/23 tumefikia asilimia 116. Kiasi cha uchanjaji imeongezeka kwa kiasi kikubwa katika baadhi ya chanjo ikiwemo chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi, chanjo ya uviko 19 na chanjo ya surua na rubela. Aidha, tunategemea kukamilisha miradi ifuatayo: kumalizia ujenzi wa kituo cha afya Tungi, kumalizia majengo ya kituo cha afya Lukobe kwa maana OPD, maabara, wodi ya wazazi na jengo la kufulia, kumalizia miundombinu ya zahanati mbili ambazo ni Kiegea B, nyumba ya mtumishi na Kauzeni, kuendeleza ujenzi wa hospitali ya wilaya Mkundi.